Uwezekano wa dawa ambazo ziko kwenye kundi hili la pili la Watch kusababisha usugu wa vimelea dhidi ya dawa ni mkubwa. Kwa hiyo matumizi yake yanatakiwa yawe chini sana, chini ya asilimia 30 tuseme, yaani ni chini kweli kweli. Na mfano wa dawa ambazo ziko katika kundi hili ni dawa kama vile azithromycin ambayo nafikiri ina jina lake fulani ambalo ni common sana, na ulijua mtaniandikia kwenye comment hapo chini. Inabidi tuwe makini sana kwenye matumizi ya dawa hii ya azithromycin ambayo ina brand name yake ambayo ni maarufu sana sasa hivi, na watu wanajinunulia tu, baadhi ya watu. Haitakiwi kufanya hivyo, tunatakiwa tuilinde dawa hiyo. Alafu kuna dawa nyingine ambayo nayo watu wamekuwa wakiabuse ambayo ni Ceftriaxone au PowerCef, watu wamezoea kuiita hivyo kwa